MK Live TZ, bado nipo kwenye maeneo haya haya ya Anderson Table, na hivi ndio viwanja ambavyo kama nilivyokuambia vilitumika hapo awali mwezi wa 9 na huu ni mwezi wa 10, vitakwenda kutumika tena. Lakini hii ni Mbeta Pool Table Show, yani kinara. Hapa kuna kikombe, kuna pesa taslim, hivi vyote vinawaniwa na wale ambao walikwenda kushinda mara ya kwanza. Lakini tuwachonganishe kwanza wao, tumpate mmoja ili tumpatie zawadi hizo. Hapa niko na mmoja kati ya wale washindi walioshiriki mara ya kwanza na wakapatikana. Brother, mambo vipi?
Safi vipi?
Safi, uko poa?
Niko poa kabisa.
Unaitwa nani vile?
Emmanuel.
Emmanuel. Emmanuel William. Sasa sisi tunarudi tena hapa kuleta Mbeta Pool Table Show kinara, na tripo hii kama ulivyosikia kuna kikombe, kuna pesa taslim. Wewe unaizungumziaje hii ikiwa na wewe lazima utakwenda kushiriki kwa sababu ulishinda ukawa moja kati ya wanatimu ya Pool Table Boko Magengeni? Unaiongeleaje hii?
Kwanza mimi napenda kushukuru sana hii Mbeta Pool Table Show kwa sababu inatutangaza wengi vijana, kwa sababu kuna vijana wameonyesha uwezo. Tulifanya hapa, mlifanya na sisi tukafanya, watu wakaona. Kwa hiyo kuna watu wana kitu hapa, sawa. Kwa hiyo mimi napenda kusema kwamba ni kitu kizuri ambacho ilo kombe mnalosema na hiyo linaleta hamasa kwa vijana. Kwa hiyo tutaendelea kujituma zaidi. Kama mimi nilikuwa mshindi mojawapo na mpinzani wangu, naamini kwamba nitafanya kitu na nitakuwa na idea nyingine nzuri zaidi ili niweze kufanikiwa kukichukua hicho kikombe, kwa sababu ndo inaleta idea sana kwa vijana. Kila kijana anatamani kufanya ili afanikiwe kuchukua kikombe hicho. Nadhani kwamba hii imetufaa sana hii.
MK Live TZ walivyofanya ule mchakato wa kuwatafutieni timu yenu ama ule mchujo, ikiwepo na mchezo mzima wa maandalizi ya Mbeta Pool Table Show, nyinyi baada ya kupata timu yenu, je, mliipa jina?
Kwa hapa bado jina naona jina rasmi bado mimi sijasikia, kwa sababu wapo viongozi ambao wanalishughulikia hilo. Kwa hiyo naamini kwamba ni process ambazo zitafanyika hivi karibuni, kwa sababu mashindano ndio hivyo, taarifa zimekuja kwamba ya kitaifa yanaendelea kama hivyo. Kwa hiyo endapo timu yetu itahitaji kutoka kama hivyo, tukipata hiyo nafasi lazima jina litakuwa, viongozi wetu washashughulikia hilo, litafanyika. Kwa hiyo sisi kama kuna kombe linakuja kama hivyo, naamini kwamba ni vitu ambavyo majina kama hayo, timu lazima iwe na jina, timu itakuwa na jina, hilo litashughulikiwa, hamna shida.
Mmeonyesha uwezo wa uchezaji wa pool table, lakini mmeonyesha uwezo huu katika Mbeta Pool Table Show, na kama itatokea nyinyi mmechukuliwa mnakwenda sehemu yoyote, je, uwezo mlioonyesha kwenye Mbeta Pool Table Show mnaweza mkaonyesha tena na huko?
Mimi nasema kwamba zaidi zaidi, kwa sababu vijana hapa wamejituma sana kwa kweli, zaidi. Yaani hapo tulipofikia tunatamani kufanya zaidi ili tutoke sehemu nyingine tuliokuwepo twende kwenda sehemu nyingine, kwa sababu kama unavyoona kila siku vijana wanajichua kama kawaida ili watoke sehemu waliokuwepo waende nyingine, kwa sababu kama mpinzani wako ulimshinda, unatamani kushinda wanaojua zaidi yako, yani unatamani kuwashinda ili na wewe utoke sehemu chini kwenda juu. Kwa hiyo sisi tumependa hiyo mashindano yaendelee kuwepo ili tuone kwamba watu wapo wenye vipaji wasogee sehemu waliotoka kwenda nyingine.
Umesema unaitwa nani?
Emmanuel William.
Emmanuel William mwezi wa jana alikuwa ni mshiriki na akawa ni mshindi. Hivyo unayemuona hapa ni mchezaji, ni mmoja kati ya wanatimu ya Boko Magengeni. Sio mwanatimu tu kwamba labda ni mshabiki, yeye ni mchezaji. Yaani alijipigia kura baada ya kumchabanga mpinzani wake. Na hapa anazungumza vitu ambavyo viko wazi kabisa. Mtazamaji wa MK Live TZ, kama ulivyosikia na kwenye mitandao ya kijamii tunaona mchezo wa pool table unaenda mbali na kuna wachezaji wetu wa timu ya taifa ya pool table wameshaondoka. Lakini tunachokifanya MK Live TZ kupitia Mbeta Pool Table Show ni kutafuta wachezaji wengine walioko ndani ndani ama chini, kuwaibua juu, ikibidi wakaungane na timu ya taifa wawe ni wamoja kati ya wachezaji wakubwa wa mchezo huu wa pool table. Mimi Shedrack Joseph wa Mnemba, unaweza kuniita Mbeta the Game. Nazungumza nao, bado niko nao, siwezi kuwaacha, ni watu wangu wa nguvu. Twende tuongee zaidi.
Lakini naomba tu nikuulize swali moja. Wewe ni unapenda mchezo wa pool table?
Naupenda sana.
Na unacheza pia?
Eh, nacheza.
Wewe ni mchezaji wa mchezo wa pool table ama huwa unacheza tu kama unajiburudisha?
Mi mchezaji ila sio fundi kivile yani.
Wewe ni mchezaji akisi fundi.
Eh, wapo mafundi wanalijua kabisa.
MBETA Pool Table Show Kinara inakwenda kuletwa tena kwenye maeneo haya. Ni baada ya mwezi wa jana kuitafuta timu ya Boko Magengeni, na sasa hivi tunakwenda kuleta zawadi ya mshindi kati ya wale waliokwenda kushiriki. Wewe unaizungumziaje hii?
Hii itakuwa nzuri kabisa. Itakuwa nzuri kwa upande wetu hapa nyumbani.
Itakuwa poa. Kwa sababu gani?
Maana mashindano haya kwa sasa hivi walivyoanzisha, kwangu mimi naona burudani kabisa. Yeah.
Mtazamaji wangu wa MK Live TZ, Mbeta hapa naendelea kuzungumza nao, bado sijamaliza. MK Live TZ, magwiji wa kufunga skrini katika kumbi mbalimbali ndani ya jiji la Dar es Salaam. Vile vile tunaruka live YouTube katika shughuli yoyote, hatujali hata msiba pia, maana nayo ni shughuli, sisi ndo zetu. Shedrack Joseph wa Mnemba, niko hapa katika kukuletea habari kamilifu kabisa, na hapa niko na brother ambaye yeye anashughulika na moja kati ya pool table lililoko hapa. Brother, vipi?
Safi, nakuaje bro?
Mambo yako poa?
Mambo yako fresh tu.
Unaitwa nani?
Kasim.
Nasim.
Kasim, Kasim.
Kasim.
Yeah.
Sisi hapa Kasim, mwezi wa jana tulikuja hapa tukafanya mchezo wa pool table, na kama ulivyosikia kwenye mitandao ya kijamii na kwenye media mbalimbali, mchezo wa pool table kwa sasa hivi unaenda mbali, na kuna baadhi ya wachezaji wa pool table, mchezo wa pool table Tanzania wameshakwenda nje ya nchi. Sasa sisi tunakuja hapa kuwashindanisha wale ambao walishinda mwezi wa jana, na hii inaitwa Mbeta Pool Table Show Kinara. Wewe unaizungumziaje hii?
Mimi kwanza nafurahi kusikia hivyo, kuona mnahamasisha vijana kufanya mchezo huu kwa sababu ni mchezo mzuri ambao kila mtu anapenda, kila mtu anakuja anafanya, watu vijana wengi wanafanya wako. Nafurahi kusikia hivyo mkiwa mnafanya hivyo, mnarusha mtandaoni, watu wengi wanakuwa wanaona, wanasikia, wengine wanapitia, wanaona kwamba mchezo wa pool table sisi umekuwa nao mkubwa kama ulivyo mpira wa miguu. Tunatamani ufike mbali kama mpira wa miguu, kama ulivyokuwa lede sasa hivi. Kwa hiyo nafurahi sana kusikia mnafanya vitu kama hivyo. Nafurahi sana.
Na wewe ni mchezaji pia wa pool table?
Yeah, mimi ni mchezaji wa pool table pia, japo sio sana, ila mimi ni mchezaji wa pool table pia, nacheza vile vile pool table. Naam, so nafurahi kusikia kama hivyo mnahamasisha vijana, naam, kwa sababu kuna kijana mwingine hana talent ya mpira, hana talent ya muziki. Kwa hiyo unampa uwezo wa kuwa anaweza kutoboa kupitia talent ya kuwa nayo ya pool table. Wapo vijana wengi wa talent ya pool table hawana uwezo wa kucheza, kuimba muziki wala kucheza mpira. Kwa hiyo utawasaidia kwenye mkiwa mnafanya uhamasishaji wa mchezo huu. Kwa hiyo Mungu awabariki sana.
Umesema nani?
Naitwa Kasim jina langu.
Kasim ameielewa hii hapa hii. Na wewe mtazamaji wa MK Live TZ, natumai umeielewa. Bado nazungumza nao hapa hapa kwenye viwanja vya Anderson Table. Hii ni Boko Magengeni, Mbeta Pool Table Show Kinara ndani ya MK Live TZ. Twende wote.